Bwana Yesu atusaidie sana. Nikasema utawezaje kumshughulikia na ikiwa humjui? Inaanzia hapo kwamba wa nje tunamjua, ndiyo maana tunapambana anywe chai apate cha mchana na cha usiku, ila wa ndani hatumjui, ndio maana hatujui ni namna gani hata tumlishe ili aweze kuwa imara. Nikaja nikasema huyu wa ndani ndo muhimu na ndo ana uwezo wa kumlisha wa nje, wa nje hawezi kumlisha wa ndani, wa ndani ndo anaweza kumwongoza wa nje, wa nje hawezi kumwongoza wa ndani. Maanake unakuja kugundua wa ndani ndo muhimu kuliko wa nje, wa nje ni matokeo tu. Nikaja nikasema kazi ya Yesu Kristo msalabani ilikuwa ni kumtafuta mtu wa ndani na wala sio wa nje. Haleluya! Sasa kama ni huyo mtu wa ndani ni yupi? Bwana Yesu atusaidie sana. Nikasema mimi nitazungumzia kitu kinaitwa ufahamu. Ufahamu manake ni uelewa, understanding. Ufahamu ni uelewa. Knowledge ni maarifa. Maarifa ni taarifa ya kitu unachopewa ambacho ulikuwa hujui kukihusu. Amen. Unaweza kuwa na taarifa ya vitu vingi, lakini unaweza ukawa na ufahamu au uelewa wa vitu vichache. Kwa sababu gani? Itadependi na wewe ni taarifa gani ambayo ulivyoipokea uliamua kuiingiza kwenye utendaji kazi, kwa sababu kila taarifa huwaga inakuja na picha ya matokeo. Amen. Sasa ukitaka kuielewa ile taarifa ili uingize kwamba kwenye ufahamu kwamba unafahamu, lazima uingize kwenye vitendo kwa kutaka matokeo sawasawa na taarifa. Nikasema endapo hautapata matokeo sawasawa na ile taarifa ya mwanzo ambayo ulipewa, ndo chanzo cha imani pasipo matendo imekufa. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Tutasoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wake wa 17 na 18. Tutasimama juu kwa kumheshimu Mungu. Kitabu cha Waefeso sura yake ya kwanza mstari wa 17 na 18.
Amen. Tasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 18. Neno la Mungu linasema, Mungu wa Bwana Yesu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
Linasemaje? Ndiyo, Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye,
na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.